Swanga TV, sauti ya maisha.
Ulimwengu tuliokuwa nao sasa, hasa ulimwengu wa kimapenzi, umegeuka ni ulimwengu wa majonzi, masikitiko pamoja na vilio visivyoelezeka, hasa kwa mabinti au watoto wa kike. Wengi wamekuwa wakiingia kwenye mahusiano kichwa, wakiamini ya kwamba mahusiano yale yatawapelekea wao kuweza kupata wachumba au waume ambao wenye heri nao, lakini mara nyingi wamekuwa wakiangukia pua na kuishia kwenye majuto ambayo hayaelezeki. Leo nataka niongee na mabinti au watoto wa kike ambao wako kwenye mahusiano lakini bado hawaelewi waume zao au wanaume waliokuwa nao kwenye mahusiano lengo lao ni lipi. Jina langu ni Hamza Shabani Lusambo. Amani ya Mungu iwe nawe popote ulipo. Karibu sana tuweze kujadili mada isemayo dalili ya mwanaume anayekutumia kimwili. Dalili ya kwanza ya mwanaume ambaye yuko na wewe kwa maslahi ya kimwili na si kwa lengo la kukuoa, chunguza mawasiliano yake ya kila siku. Mwanaume ambaye hana lengo na wewe la kukuoa, mawasiliano yake mara nyingi yatakuwa atakutafuta pale anapokuwa anakuhitaji kingono na si vinginevyo. Mara nyingi anapokuwa na hisia za kimapenzi ndipo atakapokutafuta, na mawasiliano yake baada tu ya kufanya naye lile tendo, mawasiliano yake yana drop. Kama ilikuwa ni asilimia 80, utayaona kabisa na drop kutoka 80 mpaka asilimia 30. Lakini mara nyingi atakutafuta usiku na si mchana, na kila anapokutafuta mada zake nyingi zitakuwa ni mada zinazohusiana na mapenzi. Ukiona dalili hii, mtoto wa kike, upo na mtu kwenye mahusiano ambaye unahisi yeye anakwenda kukuoa, elewa kwamba taa nyekundu mbeleni inawaka na huenda ukaja ukaangukia kichwa. Dalili ya pili, mwanaume yeyote ambaye yuko na wewe kimwili mara nyingi atataka ukutane naye sehemu za faragha na si sehemu za wazi ili aweze kutimiza lengo lake. Mara nyingi anapokupigia simu muweze kukutana, atataka mkutane naye labda kwenye gesti, kwenye chumba ambacho mtakuwa wawili, au kwa mfano labda getoni kwake. Na pale unapofika, lengo lake kubwa inakuwa ni kutaka kutimiza yale malengo yake ya kimwili na si vinginevyo. Na utamuona kabisa ni mkali pale ambapo utataka labda muweze kukutana naye sehemu za wazi kama sehemu za restaurant na kadhalika na kadhalika. Ukiona dalili hii, elewa kwamba safari yako mbeleni ina kiza kinene ambacho ni cheusi. Kwa hiyo lazima utafakari na kuchukua hatua ambayo inatakiwa kuchukuliwa. Dalili ya tatu, mwanaume huyo anakuwa hayuko tayari kabisa kukutambulisha kwa watu wake muhimu kama vile marafiki pamoja na familia. Unajua uzuri wa mahusiano hasa katika uchumba ni pale unapochukuliwa, unapelekwa kwa mama, kwa baba, kwa marafiki, jamani, huyu ndio mchumba wangu ambaye ina lengo la kumuoa na kadhalika na kadhalika. Mwanaume ambaye yuko na wewe kimwili na si kwa lengo lingine anakuwa hayuko tayari kufanya hivyo, kwa sababu anaelewa kama akifanya hivyo jamii kisha tambua kwamba yuko pamoja na wewe, hali ya kuwa hana malengo hayo ambayo wewe unayakusudia kichwani, inaweza ikamletea mushkeli hapo baadaye. Na ukiona dalili hiyo, elewa kuna mtu ambaye tayari kashatambulishwa nyumbani kwao, hivyo lazima akili yako iweke sawa na uchukue hatua ambayo inastahili. Dalili ya nne, mwanaume huyo anakwepa mazungumzo yanayohusiana na mustakabali wa maisha yenu. Mara nyingi mnapokutana na mkaanza labda ukaanza kumuuliza kuhusiana na mustakabali wa mahusiano yenu, mustakabali wa maisha yenu, kama hatoleta mzaha mzaha ili jambo hilo liweze kupita, basi anaweza akawa na reaction ambayo ni negative. Maana yake ana react negatively, maana yake hataki kabisa mzungumzie mambo hayo. Na kama nilivyosema hapo awali, yeye ukikutana naye mara nyingi anataka mzungumzie tu kuhusiana na ladha ya mapenzi baina yako wewe na yeye. Ukiona dalili hii, mwanaume hataki kabisa kuzungumzia kuhusiana na mustakabali wa maisha yako wewe na yeye, elewa kwamba kuna kitu behind the scene ambacho kimejificha. Chukua hatua kabla mambo hayajaharibika. Dalili ya tano na ya mwisho kwa leo ni kwamba mwanaume huyo anakata tu mawasiliano pale anapopata kile anachokihitaji kwako.
Inawezekana huyo mwanaume alikuja kwa malengo tofauti na vile unavyofikiria. Wapo wanaume wanaokuja kwamba anakuja kwa lengo la kutaka mapenzi, anakuja kwa lengo la kutaka taarifa fulani na kadhalika na kadhalika. Anapokipata kile ambacho kwa namna moja ama nyingine alikuwa anakihitaji, basi utayaona mapenzi ya dhati yanaondoka automatically. Kama kuna vitu alikuwa anavificha, kwa mfano, huenda alikuwa na mke, ataanza kudhihirisha kabisa, bwana, mimi na mke wangu, mimi na familia yangu. Ataanza sasa kuonesha vitu ambavyo kwa namna moja ama nyingine vitakufanya wewe uweze kurudi nyuma katika mahusiano yenu. Ukiona dalili hizo na bahati mbaya tayari jambo lishatokea, kwa mfano kashakipata, elewa ya kwamba tayari umeshapigwa kitu kizito. Kabla hujafikia katika hatua ambayo ni mbaya, hauna budi kuchukua hatua na kuangalia maisha mengine ya baadaye. Ni matumaini yangu ya kwamba ewe binti wa Kitanzania umeweza kunielewa vema na kuweza kuelimika, na naamini utaweza kufanya maamuzi kuweza kumchagua mume bora ambaye atakuwa ni baba bora kwa wanao na familia yako kwa ujumla. Usisahau kusubscribe channel yetu ya Swanga TV ili kuendelea kupata mada nzuri kama hizi ambazo tunaamini zitaweza kukujenga na kukubadilisha wewe kama mtazamaji wa Swanga TV. Nikutakie jioni njema na alamsiki.
Swanga TV, sauti ya maisha.